Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuko katika maeneo ya Madubaa hapa, na kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuko na coach na tunaona hapa kuna makaya, kuna na baiskeli ziko huko. Makaya ya nini, yatoka wapi, baiskeli za nini, coach?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa leo kuadhimisha Fayaz Bakers. Wametu support jamii ya Aquatic Sports Awareness pamoja na Madubaa Canoe, wametusponsor na kayaks karibu kayak 10. Kuna na baskili pia mtaziona inshallah. Wametusupport ya jamii kwa sababu ya vijana kufanya mazoezi na kuendeleza gurudumu la Aquatic Sports Awareness, ambapo tuna mazoezi ya swimming for Jesus saa kuanzia Jumanne mpaka Jumapili saa 10:30 mpaka 12, na tuna mazoezi pia ya kayak hapa Madubaa kuanzia saa 12 alfajiri na nusu mpaka saa 2. Kwa hivyo leo tuko hapa kufurahikia mambo kama haya, na tunahitaji wafadhili zaidi kwa sababu vijana mashallah wamejumuika, wako vijana kwa wingi, na tuwatie kwenye mazoezi na pia upande wa masomo shule tu lazima vijana wetu tukae nao vizuri, tukae nao karibu, tupate kuwajua shida zao na vitu gani wanahitaji, mlekeo gani tunaweza kuwapa watoto inshallah. Shukran.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni lazima sisi tuchangie misikiti, tuchangie madaris, tuchangie mayatima, lakini pia tusisahau kuchangia activities kama hizi na kuchangia vyama kama hivi ambao kwamba wasimamia watoto wetu kwenye michezo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madhumuni na malengo sisi ni ile daily activity ambayo kwamba imekosekaniwa ndani ya mitaa yetu. Leo ukiangalia si kama vile zamani activity ambazo kwamba daily ambazo huwa zaendelea, na ndio maana unapata sports nyingi sana watoto wame pull out kwa sababu kukosa zile daily activity, na ndio maana tukaja na hii ambao kwamba ni kayaking hapa asubuhi. Kuna vijana ambao kwamba wana train hapa saa 10 mpaka saa 11 mpaka 12 huwa tuko pale For Jesus, ambao ni swimming pia, ambao kwa watoto ambao kwamba ni wa mitaani, watoto wote ambao ni wetu wanakaribishwa wote kujoin sports activity kama hizi ambazo hatuchajishi mtu yoyote. Mtoto akija pale tunampatia training na tunajaribu kumsharpen akili yake, tunajaribu kumsharpen physical fit yake, health yake, mental, kwa sababu leo ukiangalia gadgets nyingi sana watoto wanapotea nazo. The whole day mtoto ana spend holiday kuangalia ma TV time zote, ambao activity kama hizi wakija wanakuwa akifika nyumbani anakuwa akili yake kidogo imetulia na anaweza kufanya progress zake kwa vizuri. Kwa hivyo twaomba wazazi na wote ambao kwamba ma stakeholder kwamba wajaribu kuinvolve sports activity katika hii likizo ambao twaja. Pia twatoa shukrani sana kwa Fayaz kwa kutupatia pia hizi kayak na baskili ambazo kwamba zasaidia watoto wetu kuingia katika hizi sports ambazo ni za kayak.
Basi napenda tu shukran, barakallahu fik. Napenda tu kuendelea kutoa shukrani kwa ndugu yetu Fayaz kwa kitendo kizuri hiki cha kuweza kuwapa nguvu vijana wetu katika michezo, na tupenda tuendelee kuwarai na kuwaambia mandugu zetu wote wale ambao wanaotitazama tusisahau kama namna tunavyochangia kwenye misikiti, tunavyochangia madaris, tunavyochangia mayatima na mambo mengineo ambayo kwamba tunaona kuwa yamefungamana na dini, basi hata hili la vijana wetu kuwatia nguvu katika michezo ili wasiweze kuingia katika grupu mbaya na wasiweze kupata faragha ya kwenda kufanya mambo maovu, pia huwa tumechangia kwenye dini. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kina Malik pia ametoa. Amin. Amin. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona hapa pia tuko na makocha tofauti, tuko na kocha Malik, tuko na Mr. Omar. Naam. Tutawaomba ndugu zangu, kwa sababu nyinyi watu wakubwa bwana katika jamii, tuje pale tusikie maoni yenu kuhusu jambo kama hili la kuwapa nguvu vijana inshallah. Bismillah.
Tazungumza on behalf of
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.